For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii Otile Brown maybe anatengeneza tension kwa kuzungumziwa kwenye soko la kimuziki kutokea nchini Kenya mpaka nchini Tanzania, na hii ni kutokana na hii latest interview ambayo amefanywa na Oga Obinna na kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari ili kupatia taarifa kumuhusu msanii huyu hapo mwanzo kupitia hii interview kueleza kuwa hakuna msanii yote kutokea Afrika Mashariki ambayo yupo kwenye rank ama level ya kimataifa na ambao wamekuwa kesi wapo hivyo, yani wapo katika level hizo za kimataifa. Hapana, kwani wasanii wa Afrika Mashariki bado wana kazi kubwa ya kufanya. Sasa ukiachana hilo, kwenye interview hii, hiki ni kipande cha video ambacho nitakusikizisha sauti msanii huyo alikuwa akizungumzia experience yake kufanya kazi na wasanii wa Tanzania, lakini pia kufunga safari kutoka Kenya na kuja nchini Tanzania kwa ajili ya shughuli za kimuziki. Na kama unavyojua, amekwisha kufanya kazi na wasanii mbalimbali kama Alikiba, Rayvanny, Harmonize, na ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea 254 nchini Kenya ambao wamepata nafasi ya kushirikiana na mastaa wa Tanzania wenye majina makubwa. Sasa kwenye story hizi na Oga Obinna akamwambia kuwa nimepatiwa taarifa kuwa kwa nchini Tanzania gharama ya nyumba ni sio kubwa sana, that's why tunaona vijana wadogo tu wakimiliki mijengo ya kifahari kabisa. Na Otile Brown jambo hili akalijibu kwa makadharau ya kuwa ni kweli, kwa sababu yeye pesa ya kodi ambayo anailipa kwa nchini Kenya ni kwenye nyumba, ingekuwa ni kwa nchini Tanzania ingekuwa anaishi kwenye hekalu, yani kwenye palace ya hii. Kwa tafsiri ya moja kwa moja ni kuwa gharama ambayo anaitumia yeye kwenye rent ni kubwa sana kwa nchini Kenya, ambayo ingekuwa anaitumia gharama hiyo kwa hapa nchini Tanzania, basi angekuwa ameishi kwenye nyumba ambayo ni ya kifahari zaidi. Hii ni swala ambalo watu wengi hasa wa Tanzania hawajapendezwa na hili kutokana na hiki ambacho ameweza kukisema ni kama kushushia hadhi thamani ya pesa ya Tanzania, lakini pia kwa namna ambavyo ameweza kuongea ni kama ameongea kwa dharau. Nataka usikie hiki ambacho anakisema hapa na wewe uweze kushusha comment yako. Hiyo ni SnS Management.
Me maybe a house that I'm paying in Kenya here, the money that the rent, if I was in Tanzania, I could be living on a palace.
I've heard those stories that housing in Tanzania is very affordable. Because I see some guys with own compounds and I'm like,
You know, it's crazy. The rent yenye nalipa hapa, ningekuwa Tanzania mimi naishi palace maybe.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.